Tutamsaidia vipi?
Yeah.
Na ni njia ya kutii ambayo tayari.
Yeah. Swali lake ni kwamba kama hata kabla ya ubatizo kwa kazi ya Roho Mtakatifu yule anayeamini ameshajumuishwa katika mwili wa Kristo japo sionekana, sio? Kwa nini tushurutishe kwamba lazima abatizwe kwa maji kwa maji mengi? Na anaweza kuwa ana sababu, ana visababu vyake vya kutobatizwa. Jawabu langu litakuwa kama ifuatavyo. Ninatofautisha wale ambao wanaamini kwamba ubatizo ni agizo la Kristo kwa wote ambao wameokolewa na wanataka kutii agizo hilo, okay? Wanataka kutii agizo hilo, lakini kwa sababu fulani wamezuiliwa kwa muda. Na yachagua maneno yangu kwa umakini sana. Wamezuiliwa kwa muda. Watu kama wale mimi ni mwepesi kuwaelewa. Huo ndio mfano wa yule bwana kwenye yule mwivi pale msalabani. Huyu bwana amkiri Kristo akiwa msalabani na hana fursa ya kuteremka chini aende akabatizwe, sio? Yeah. Anaeleweka huyo. Au mtu ambaye amekuja kwa Kristo au ameletwa kwa Kristo katika meza yake ya mauti kwa mfano, au akiwa ni mtu ambaye ni mgonjwa mahututi, kuna vitu kama vile, ili kwamba hawezi akabebwa kwenye machela akatumbukizwa kwenye maji. So nasema kwamba kunaweza kuwa na vizuizi kama hivyo, lakini katika moyo wake anajua kwamba hili ni agizo la Kristo, hii ni amri ya Kristo, napaswa kuitekeleza, na katika nafasi inayojitokeza haraka iwezekanavyo nataka kuitii. Mtu kama huyu sina shida naye, manake ni mtu ambaye katika moyo wake anatamani kutii, lakini ile fursa ndio haijapatikana. Nina shida kubwa na mtu ambaye anasema nimeshajumuishwa katika mwili wa Kristo kwa namna ya roho, hakuna haja. Sasa huyo ndio mimi nina vita naye, na nina vita naye kwa misingi ya kwamba anasema hakuna haja ya kitu ambacho Kristo amekiamuru. Sasa mwenye hekima hapa ni nani? Wewe Kristo. Kama Kristo anaamuru uzingatie, wewe una haki gani ya kusema haina haja, ya kwamba si lazima? You see, now on that basis I question his obedience. Eh? Yeah. Manake kama tumesema ubatizo ni mojawapo kati ya ishara ya matendo ya kwanza ya utii, matangazo ya wazi ya utii wetu. Hasa mtu ambaye anakaidi katika amri hii na akijua kwamba ni agizo la moja kwa moja la Kristo, huyo mtu nina shida naye, sio? Yeah. Maanake wale ambao ni wa Kristo wanampenda Kristo, wanamtii Kristo. So kukujibu swali lako ndugu Ezra ni kusema kwamba inawezekana mtu kuzuiliwa kwa muda kwa sababu moja mbili tatu, na saa zingine ni sababu za kiufundi. Kwa mfano kama kanisa tunaamriwa kuwabatiza wale ambao tuna sababu ya kuamini kwamba wana imani ya kweli katika Kristo. Sasa sisi si Mungu na sisi sio mitume. Kuna uwezo fulani ambao mitume walikuwa nayo ambao sisi hatuna. Hata wale jamaa walikuwa moja kwa moja anaweza akamkiri Kristo mtu leo akamtumbukiza moja kwa moja. Sisi nafikiri ni hekima kuchukua muda kudadisi ushuhuda wa mtu ili kwamba tunapopeleka kwenye maji tuwe tumeshawishika kiwango fulani. Okay? So some of them are prudential reasons, eh? Yeah. And some of them are other reasons. Lakini kimsingi lazima ule kule kutaka kuwepo, kule kutamani kuwepo. Ikiwa kutamani hakuwepo, nina mashaka na utii wa huyu mtu. Sijui kama nimesaidia pale. Okay, so kama kwa sababu moja au mbili umezuilika, fanya kila jitihada kutoa kizuizi kile. Right?
You must make every effort to remove every obstacle. Let me be radical a little bit here. Tuseme kwa mfano unafanya kazi, sio? Na unafanya kazi kiasi cha kwamba hauna nafasi kabisa, alafu upate habari kwamba pengine shosho nyumbani amefariki au mama mzazi amefariki. Utapata nafasi ya kwenda kumzika? Utapata? Utapata, sio? You will do everything in your power to get that opportunity. Why? Because this is important to you. And I think when we come to matters of what the Lord has commanded like this, we must fight for the earliest opportunity to avail ourselves of this. Okay? Yep. Na nafikiri kwamba kama kanisa pia lazima tufacilitate hilo. Yeah. Na nafikiri kwa njia hiyo lazima nikiri kwamba kama kanisa hatujafanya vyema sana. Hatupaswi kuwaweka watu sana ambao wamekwisha kumkiri Kristo na ambao ithibati imeshaonekana ya kutosha ya kwamba amemkiri Kristo. Asa wewe usichelee na usikawie kuuliza hilo, lakini kanisa pia mtu akishauliza hatupaswi kukawia kufanya hilo. We ought to do it at the quickest, the earliest opportunity. I hope that that helps. Eh? Yeah. Yes, sir.
I have a question.
Yes, sir.
I will ask in three ways.
Yeah?
Nauliza kwa njia tatu.
Ah, okay.
La kwanza ni jukumu la nani kubatiza?
Yes.
And the second is iwapo nilibatizwa katika ushirika wa shule,
Ndio.
ubatizo wangu ni valid ama invalid?
Ndio.
Third one is kuna ubatizo outside the context of our local church.
Kuna
Kuna ubatizo, je, kuna ubatizo outside the context of our local church?
nje ya muktadha wa kanisa la nyumbani. Yep. Maswali matatu yote mazito. Hebu tuanzie na swali la tatu hili. Katika Agano Jipya, in the New Testament, katika Agano Jipya kuna mfano mmoja tu angalau kwa recollection yangu ya mtu ambaye ninaona akibatizwa kwa njia ambayo tunasema kwamba pengine sio moja kwa moja katika muktadha wa kanisa, sio? Na huyu ni yule toashi wa Kiethiopia. I think is the only example that come close to what you're describing. Katika vipindi vyote vya ubatizo ambavyo tunaviona katika Agano Jipya, ni kanisa ndilo ambalo linabatiza. Okay? Sasa kwa sababu hiyo, jawabu langu litakuwa ni kwamba huo mfano wa ito nani, what's his name? Mfano wa yule towashi is an exception we should prove the rule. Okay? Ni jambo la kipekee ambalo lafaa kuthibitisha ya kwamba hii siyo kawaida, sio? Yeah. So nitasema ya kwamba ubatizo kimsingi, dhana ya kijumla ya Agano Jipya ni kwamba kanisa la nyumbani ndilo lafaa kusimamia tendo zima la ubatizo. That would be my fundamental answer. Okay? Na kama kuna exceptions zozote, and maybe there might be some exceptional circumstances, there will be exceptions that prove the rule. Okay? So here's my encouragement. We don't live in the exceptions. Eh? We live within the rule. Eh? Yeah. I think that's as much as I'm willing to say, or I'm able to say for now. Okay? So the local church is contextually. That's why it's called the ordinances of the church, isn't it? I mean, look at even the very context of Matthew 28. Okay? Ile swala zima la Great Commission inaashiria kwenda sio tu kuhubiri Injili na kutapanya. No, ni kuhubiri Injili na dhana inayosimama nyuma pale ni kanisa la nyumbani, sio? How do we know that?
Nendeni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza alafu kuwafundisha, sio? So the assumption there inachukuliwa pale kwamba watahubiriwa Injili, wafanywe wanafunzi, alafu katika muktadha wa mazingira ya kuendelea, ndio ambao tumeona kwenye Matendo 2. So that would be my answer, that the local church ought to be the context in which the baptism takes place. Okay? And we shouldn't make exceptions to be the rule. Okay? Swala la pili ambalo uliuliza ni kwamba je, Christian Union? Haya. Christian Union. Hii ndiyo hekima ambayo mimi nitaipeana. Nakumbuka mimi nilipovutwa kwa imani kuja kwa Bwana ilikuwa katika mkutano wa Christian Union. It was in a Christian Union meeting. And basi Bwana akaniokoa, lakini wakati wa kubatizwa ulipofika ilikuwa ni wakati ambapo nimefanyika kuwa sehemu ya kanisa la nyumbani. And I was baptized in that context. Okay? Here is what I would urge Christian unions to do. Okay? Here is what I would urge Christian unions to do. Please evangelize. Eh? Please evangelize and evangelize vigorously. When people get converted, please refer them to local churches. Okay? Refer them to local churches. Because there are local churches, aren't there? Yeah. Refer them to local churches. Because it's the local church properly constituted that ought to baptize people. Now, I would say this will be true not just of Christian unions, but even parachurch organizations. Okay, that's my considered opinion. Please evangelize as much as you can. Refer people to local churches. Encourage. No, nina tatizo sana wakati ambapo either ni parachurch organization au a Christian union tunafanya mambo ambayo yanafaa kuwa katika himaya ya kanisa la nyumbani. I think when we regularize those things, we undermine the authority of the local church, and we even undermine the necessity of people being part and parcel of local churches. Okay? Yeah, so that's what I would urge very strongly, that please, Christian unions and parachurch organizations, please evangelize vigorously. It is wise, it is prudent, I think it's biblical to refer people to local churches. Let the local church do that which the local church is ordained to do and is most qualified to do. Okay? But that would be my general advice. Okay? I know there might be opinions and there might be a debate about that, but that would be my view. Okay? Yes.
Is my baptism invalid? Oh, not mine personally.
If you're baptized in that, I want to think through that much more carefully. Yeah. But I want to lay that general principle. Okay? So let me lay down that general principle. Let me come back to you on that one. Eh? Yeah. Because someone asked me whether the baptism of the Ethiopian eunuch was invalid. You see the point? Yeah. So let me come back to you with that one baadaye kidogo. Yeah. Yes? Yeah. Anauliza kama mtu ambaye amebatizwa kwenye CU ubatizo wake si halali. Yeah? Na nimeweka wazi kanuni ya kijumla, naomba muda zaidi kujibu hilo moja kwa moja. Nataka niwe mwangalifu zaidi, sawa? Okay. Yeah. Kuna swali la tatu. Yeah. Nani ambaye anafaa kubatiza? Kuna maoni kadha wa kadha. Kuna wale ambao wanasema kwamba wale ambao wanabatiza lazima wawe ni ordained ministers.
And by ordained namaanisha wale ambao wamepitia michakato yote so hao peke yake ndio ambao wanaweza na kuna sababu nzuri ya kufikiria hivyo. Kile ambacho mimi nitasema ni hivi, ya kwamba ukiangalia asili ya ubatizo, it's an ordinance of the gospel, isn't it? It's an ordinance of the gospel. Nitasema kwamba yule ambaye anahitimu kutekeleza au kusimamia ubatizo ni wale ambao pia wako qualify kufanya huduma ya Injili. Those who are competent to handle the ministry of the word. It is those particularly who ought to baptize. Okay? That would be what I think we can imply from the nature of the ordinance. Yeah? It's an ordinance of the gospel. It is those who preach the gospel who are to do that, isn't it? Yeah. Now, in the context of a local church, it would ordinarily be elders. Eh? Yeah. So either the elders would do it, I think, or competent men who are qualified to preach the gospel, who rightly handle the word of God, who then are permitted or who are appointed by the eldership to do that. I think either one of those would be welcome to do it. That would be my answer to that question. Yeah. Swali lingine la tatu. Yes.
Swali langu linakuja hapa kwamba niko katika kusubiri, niko katika ile kusubiri, kuna ile michakato ambayo nifanye ndio nifikie mahali kwamba sasa ninaweza nikabatizwa.
Kusubiri. Ndio.
Sasa hapa katikati kukatokea kifo nikafa, na hii ni amri ambayo Kristo ametoa.
Hey.
Je, inanizuia kuingia mbinguni ama
Unaogopa moto, sio? Okay. No, haikuzuii. Mwivi pale msalabani hakukataa kubatizwa, lakini hakuwa na fursa ya kubatizwa, sio? So let's say for example, hao wapendwa ambao tunaenda kuwabatiza leo, si Bwana aliwaokoa hapo nyuma na wametamani kubatizwa na tumepanga siku ya kubatizwa, alafu tarehe hiyo haijafika, alafu moja pole, Bwana amwite. No, ni mpendwa, he's going to, it's not the baptism that saves, eh? Yeah. Sio ubatizo unaookoa. Okay? Ubatizo ni ishara ya yale ambayo tayari yamefanyika kwako ndani. So no, haitakuzuia kwenda mbinguni. No. Sawa? Lakini usiahirishe kubatizwa kwako kama unaamini ume. So here's what I'm saying. If you're here, kama uko hapa na unaamini kabisa kwamba umeokoka, please submit yourself to the scrutiny of the local church so that you can be baptized and be joined to Christ's church. Please do that as quickly as you can. Yeah. Any comments? Nataka tumalizie pale. Yes.
Mimi si comment, kama swali.
Swali tena. Okay?
Meza ya Bwana hii inaonyesha kana kwamba ni kitu ambayo inarejelewa na kila Mkristo. Na nimefundisha kwamba hiyo meza ya Bwana na ubatizo ina ile aspect ya Injili ndani yake. Mbona ubatizo tunapewa mara moja peke yake?
Mbona?
Mbona meza ya Bwana tunaendelea kuirejelea rejelea? Hiyo maandiko yamesema watu wanaifanya kila wakati. Mbona hii meza ya Bwana inakuja ile kurejelea rejelea? Maanake pia sisi kurejelea inatusaidia kukumbuka Injili. Mbona hii imenyuma hii?
Usikie swali lake hilo. Mbona meza ya Bwana tunaifanya mara kwa mara lakini ubatizo ni mara moja tu? Nani atatusaidia kujibu hiyo swali? Nimelemewa. Who will help us answer that one? Why do we only do baptism once and then meza ya Bwana mara kwa mara? Okay.
Sasa mbona tutatangaza mauti yake mara kwa mara katika meza ya Bwana? Anasema kisa alikufa mara moja. Yes.
Amri yenyewe, agizo lenyewe kwa Biblia. Agizo la meza ya Bwana ni kuifanya mara kwa mara. Ubatizo ni kuja inashikamana na agizo la kutubu, repent and believe and be baptized. The Lord's Supper is doing
Yeah. So asante ndugu yetu anasema ya kwamba njia hiyo njia ambayo tunaifanya kwamba ubatizo mara moja alafu meza ya Bwana mara kwa mara imebebwa katika agizo lenyewe, si ndio? Ya kwamba agizo la meza ya Bwana aidha katika maneno ya Kristo kwenye Mathayo 26, Luka 22, Marko 14 na kadhalika, tumeambiwa mara kwa mara mnapofanya haya, sio? So it is commanded to be a regular observance, eh? Alafu anasema ya kwamba agizo la ubatizo imeshikanishwa moja kwa moja na agizo la toba kwa mara ya kwanza, sio? Amini na ubatizwe au tubu na ubatizwe, okay? Na toba katika muktadha wa lile tendo la mara moja. Nafikiri jawabu zuri sana la kimsingi ya kwamba hilo limebebwa katika asili yenyewe ya agizo, kwamba moja imeagizwa kufanyika mara moja na nyingine imeagizwa kufanyika mara kwa mara. I think that's very helpful. Na ningependa kuongeza lingine katika hilo. Yes.
Ubatizo pia ni pamoja na ile ushuhuda kwa watu, na si kwa watu tu, kwa familia, kwa kanisa, nyumbani, hata kwa hadhira ambayo labda itakuwa pale, kuwa umekufa na Kristo, umefufuka na Kristo.
Mm. Ndio. Mm. Mm-hmm. Ndio. Mm-hmm.
Kwa hivyo itakuwa la kushangaza sana wewe kila wakati unabatizwa, inamaanisha sasa labda kazi ile ya Roho Mtakatifu haifanyi kazi kwa maisha yako, kuweza kuonyesha tunda zaidi kuwa umekuja umeungana.
Yeah. Okay. Yeah. Jawabu lingine zuri. Now, nafikiri uzito wa jawabu lako, the big weight of your answer, uzito linapatikana katika taswira nzima ambalo umesema kuzikwa. Okay? Haya, hebu tuangalie hizi picha mbili. Kwenye Warumi 6, baada ya kutumbukizwa katika Kristo, mstari wa 3, tunaambiwa tunafananishwa naye au tunafananishwa na kuzikwa kwake. The symbolism of burial, eh? Kuzikwa kwake katika ubatizo. So that angalau mojawapo ya yale mambo ambayo yanaashiriwa na tendo la ubatizo ni mazishi. Okay? Alisi wazo lile limebebwa pale ni mazishi. Hasa mtu akifa tunamzika mara ngapi jamani? How many times do we bury people? Once, isn't it? Yeah. So that does help. Now tulegee katika meza ya Bwana. Kwanza tunahitaji, the very name of it ni meza. Ni meza, sio?